Habari za wakati huu, karibu sana mwanamichezo. Naitwa Alwatan Abdulaziz. Kushoto nipo na bondia Najma Isike ambaye yeye ameweza kushinda usiku wa leo. Ameweza kushinda kwa round, amempiga Leila. Na hapa nataka tuzungumze naye kuhusu mchezo huu wa ndondi ama mchezo wa masumbwi kwa wanawake. Mwamko umekuwaje, lakini wenyewe wanajisikiaje kuingia katika ulimwengu huu, lakini pia wanafanya vizuri. Karibu sana tuzungumze naye. Najma, habari yako?
Safi kabisa.
Hongera kwanza kwa ushindi.
Asante.
Najma, upo katika ulimwengu huu wa masumbwi, kipi hasa kilikushawishi ukaingia katika ulimwengu huu wa masumbwi ambao mtazamo wengi wanahisi kama ni mchezo wa wanaume pekee?
Kwa mimi binafsi mchezo wa ngumi nimejifunza kwa kuona tangu mdogo, sababu sisi kwetu kuna jimu na anko wangu anacheza ngumi. Kwa mimi tangu nakuwa ngumi naziona nikanazipenda. Hivi nilivyokuwa nikaanza kuingia kujifunza, mwisho wa siku nikaingia kwenye mchezo rasmi. Yeah.
Kipi hasa unahisi unajivunia wewe kama wewe Najma?
Kwanza kabisa najivunia huu mchezo naujua. Umeona? Najivunia iko na isitoshe huu mchezo yani ili yani uweze kupenda kwanza ujitoe. Sababu mchezo ni mgumu, na mgumu kwanza kabisa unakuja yani bora mechi kuliko mazoezi. Mazoezi ndio magumu. Yani bwana mtu kama una mechi, unaombea ni mechi ifike upumzike mazoezi. Kwani ni kujitoa.
Unazungumza vipi na wasichana wengine ambao labda wanatamani kuingia katika mchezo huu lakini wengine hawatamani, lakini wanaona kama mchezo huu pia unaweza ukawafaa hivi?
Mimi nawashauri kama mtu anatamani ajifunze au kama anapokaa mbali na jimu anitafute, tunamkaribisha kwenye jimu yetu, tutaungana naye tufanye mazoezi pamoja. Yeah.
Ratiba yako ya mazoezi wewe ikoje?
Mimi ratiba yangu ya mazoezi, naamka asubuhi saa 11 tunakimbia mpaka uwanjani tunapokutana. Ni kila siku hata kama mechi hamna. Yaani ni ratiba ambayo kila siku. Asubuhi tunaamka, tunakimbia, tunatoka ndefu, tunakutana uwanjani saa 1 tukutana uwanjani. Tunafanya mazoezi mengine na kocha bana ashafika. Maliza hapo tunamwagwa. Saa 10 tena tunaenda jimu ambayo ya kawaida ambayo ni ya siku zote. Kwa hiyo kama uko na mechi unajiongeza mwenyewe mazoezi mengine.
Kila siku lazima jasho litoke.
Kila siku, yani mimi sipoi, na mechi sina mechi, kila siku mazoezi. Yaani mimi kila siku kwangu mechi. Hata kama nikishtukizwa sasa hivi baadaye kuna mechi inakuwa niko fiti.
Najma, tayari Tanzania inakuona hivi sasa unafanya vizuri, umeshinda usiku wa leo. Unadhani unajiona wapi baada ya muda fulani, miaka miwili mitatu huko mbeleni?
Najiona yani hapa sijui nisemeje yani. Yaani kama kesho yangu naiona. Maana matarajio yangu yani nije kuwa mchezaji mkubwa hapa ulimwenguni. Kwa hiyo yani jinsi nilivyoanza leo, naomba Mwenyezi Mungu anijalie nizidi nazidi, yani nizidi na nizidi, yani kuwa champion, nijulikane ulimwengu mzima, nifike mbali zaidi kiasi kwamba na mimi nifungue jumuiya yangu, niweze kuwatrain wanawake kama mimi hivyo, tuanue kipaji.
Umeshinda usiku wa leo, tumalizie hapa. Unataka kupambana na nani sasa?
Yaani mimi kwanza kabisa ni kwenye uzito wangu mimi naweza nikacheza kilo 60 nashuka mpaka 58 mpaka 57. Kwani kwenye kilo hizo mbili hizo yaani wajiandae yoyote, mimi nacheza naye. Kwanza kabisa kwenye kilo 60 namtaka Bi Daudi.
Ndio. Epi Daudi. Bwana, hata sasa hivi.
Hata sasa hivi namtaka.
Unajiamini nini Najma?
Sio kama anajiamini, kwa sababu ni kitu mtu kama umejitoa na kwenye mchezo ni lazima kwanza ni uwe na kujiamini. Bila kujiamini huwezi kucheza mchezo. Sio maana bado ulingoni panda ulingoni watu macho ya watu wangapi anakuangalia. Hivi kama hujiamini basi unaweza kujamba jamba tu kaanguka hata ngumi usirushe. Kwanza kabisa ni hujiamini ndio mchezo ucheze. Kwa mimi najiamini, ndio mpaka ulingoni napanda nacheza. Kwa mimi yoyote nataka nicheze naye. Kwanza kabisa nataka nianze na Bi Daudi. Tupimane nguvu tucheze, sababu ni mchezo sio vita. Na ndio maana naomba hivi, ndio maana naambiwa wewe una mechi unataka ucheze na fulani, yani mnacheza, sio naomba una mechi mnataka mkauane sijui. Hapana. Kwa hiyo ni mchezo, namtaka Bi Daudi, namtamani tucheze, tuoneshe mchezo.
Mimi nikutakia usiku mwema. Nikushukuru sana.
Asante. Asante, nashukuru nawe pia.
Asante sana. Nilikuwa nazungumza na Najma na hiki ndicho ambacho tumezungumza naye. Tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania. Usisahau kwa follow Instagram, andika K4S Security, watakuhudumia vizuri kabisa. Pia Mpenja TV unadhaminiwa na Merere Sportswear, andika Merere_sportswear, watakuhudumia vizuri pia. Usisahau pia GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wazuri wa malori aina ya FAW, bila kusahau mitambo mepesi aina ya X CMG. Nenda Instagram andika GF Trucks, pia watakuhudumia vizuri. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, nyuma kamera ni Albert Mringo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.